Salamu kwa Yanga Afrika.
Ni salamu tosha kabisa. Isingekuwa masuala timu ya taifa na ligi kwa inaendelea, najua tungewakuta pale juu.
Lakini wamelalamika muda mrefu kwamba mmepata nafasi ya muda mrefu kutokucheza, ndio maana labda mna perform.
Hapana, watu wengi wa Yanga hawajui mpira, wengi wamejaa machawa ambao hawajui mpira. Kwa mtu ambaye anajua mpira, anajua kwa nini ratiba imekaa hivi. Yeah.
Kwa hiyo shida sio ratiba.
Shida sio ratiba, wao tu wajitathmini na kikosi chao kiko vipi. Tatizo ujue, mashabiki wengi wa Yanga wanashindwa kusema ukweli kwa sababu ya injinia. Yaani injinia amekuwa kama Mungu mtu wa Yanga Afrika. Yeah.
Kwa maana ipi injinia kwa kidudu mtu?
Amewafunga midomo.
Naam.
Unasema kwamba injinia kama kidudu mtu, kwamba mashabiki wa Young Africans wanamuogopa ama wengi wao?
Yaani kuna baadhi ya watu ambao wako pale juu, unajua, kwa mfano kama akina Kevo, akina wengi wengi wa Yanga ambao ni wanaitwa influencers wa Yanga. Wengi wengi hawajui mpira, yani wao timu ikifanya vibaya wanakimbilia kulaumu ratiba mbaya, TFF inabeba Simba, lakini si kweli. Waongee mpira. Kiukweli Yanga saizi imechoka, sio Yanga ile tulikuwa tumeizoea msimu uliopita.